Mungu, bila shaka hata mimi naweza nikaenda kwenye mkutano wa CCM, hata mimi wakinialika, kama walivyoalika waimbaji hawa, watumishi wa Mungu hawa, kama vile anavyofanya pengine Masanja kutangaza mambo mazuri yanayofanywa pengine na serikali. Hata mimi kwenda kwenye mkutano wa CCM kama hawa, na mimi naweza nikaenda, lakini pengine mimi naweza ikawa tofauti kidogo, ya kwamba hata wakinialika wawe Chadema, wawe ACT, wakitaka niende naweza nikaenda. Tofauti kubwa ambayo kimsingi mtu yoyote mhubiri kwa njia yoyote, unajiita ni mhubiri kwa njia ya nyimbo, ni mhubiri, nabii, mchungaji, askofu, kitu pekee ambacho unatakiwa uende kukifanya ukialikwa, cha kwanza ni lazima uwe na nafasi ya kuongea, uwe na nafasi ya kuongea. Yani mwaliko huo huo umeattach na nafasi na mkataba na makubaliano ya kwenda kuongea, kwamba utakuwa na nafasi ya kuongea dakika kadhaa. Na kwenye huko kuongea, hawa watu kama wanafanya mabaya, kama kuna mabaya wanafanya kwenye jamii, mhubiri, kazi yako ni kuwa nuru, kuwaonyesha kwamba asanteni, mmenialika, lakini sasa jambo moja, mbili, tatu, acheni kufanya hivi. Ni kweli kwamba hakuna mwanadamu mwenye mabaya tu ambaye anakosa kuwa na mazuri, lakini kuna mema, kuna mazuri ambayo hufutwa na aina fulani ya mabaya. Mfano mdogo ni huu: hakuna wema, hakuna zawadi, hakuna maendeleo ambayo yanafanana na uhai wa mtu. Kama mwanadamu huyu ana mema yoyote anayoyafanya, lakini aidha anashiriki kwa namna yoyote kwenye uuaji wa aina yoyote, ama inaonekana, inajulikana, ama kuhalisia hashiriki, lakini pengine wale wanaoweza wakawa wanashiriki uuaji wa aina hiyo, wa aina yoyote, hana meno ama hana uwezo wa kuwadhibiti. Sasa maendeleo ya aina hiyo ukiwa unayapongeza, unayasifia, unatia mashaka, kwa sababu hakuna maendeleo yanapita uhai, yanapita uhalali wa mtu kuishi. Huo mwaliko wako una baraka zote za Mungu, lakini ikiwa kwenye mwaliko huo unakwenda kwenye huo mwaliko unakaa kimya, yani kazi yako ni kukaa kimya tu, ni kuwepo pale kimya. Nataka nikujulishe kinachofanyika pale ni kwamba unahalalisha kama hao watu kuna ubaya fulani wanaufanya, unafanya watu wajue ule sio ubaya, wajua watu ni wema, na kuhakikishia kwa mujibu wa Biblia, hiyo ni laana kubwa, hiyo ni dhambi kubwa. Inawezekana kuna damu zinalia kutoka kwenye ardhi, kundi la watu hawa ambao umeenda hapo kuwaunga mkono, kwa sababu kuunga mkono mtu sio kumwambia naunga mkono, sio kule kuvaa tu sare yake, lakini pia wazungu wanasema silence means it is mine, silence means it is comfortable, silence means don't touch it. Kwa hiyo kimya mara nyingi huwa kinaonyesha hiki unachoona niko hapa, hao naona niko nao hapa. Wejua haya wanayofanya yote ni mazuri, mimi nanufaika nayo, mimi niko pamoja nao, au mimi ndo niliyewatuma, mimi ndo ninayewaelekeza. Sasa nataka nikujulishe mtu wa Mungu, kushiriki kokote na kuweza mkawa nashiriki, pengine tu, pengine ni kabasha, ni kaulaji, na kujulisha ni bahasha ya damu, ambayo damu hiyo kwa namna moja nyingine, kama watu hao wanaweza wakawa wamehusika kuua watu, wanaweza wakawa wamehusika kuteka watu, wanaweza wakawa wamehusika kutesa watu, wamechukua vitu ambavyo vilikuwa vigawanywe kwa watu wote, wamejigawanyia wenyewe na kikundi chao.
Watu wanateseka, wanakufa ovyo mahospitalini, wanakufa ovyo kwa ajali, kwa sababu ya mifumo na namna ambazo watu hawa wamepelekea mambo yawe magumu hivyo. Hiyo bahasha unayochukua ni bahasha ya laana. Hiyo bahasha unayochukua ni bahasha ya laana. Mtu wa Mungu popote alipoalikwa ama alipoenda, kimsingi mtu wa Mungu kila mkusanyiko wa aina yoyote, kila popote atakapoalikwa anatakiwa kwenda, lakini uhakikishe unakwenda pale kuwakilisha uungu, kuwakilisha Mungu. Once umekuwa kimya tu, pengine umevaa na sare yao, pengine umevaa na nguo yao, ama umekwenda tu pale umekaa, ile ni tafsiri ya kwamba unawaunga mkono. Ile ni tafsiri ya kwamba unaunga mkono kile yote wanaoyafanya. Anyway, hata wakati wa Ahabu, manabii walioitwa watu wa Mungu waliokuwa karibu na Ahabu kwa kumuunga mkono na kumsifia kila kitu, waliula sana, lakini ulikuwepo mwisho. Na jambo lingine ya hilo, kuna watu ambao wanajiita wahubiri, wanaitwa wahubiri, huanza kusanyika na kuanza kusema sijui watakuwa na maombi. Imeandikwa kwenye Biblia, ziombeeni mamlaka, waombeeni wafalme. Na mimi najua imeandikwa, na mimi nijuacho kweli imeandikwa, lakini imeandikwa kuwaombea wafalme wa aina gani, watawala wa aina gani, wenye mamlaka wa aina gani? Jibu ni hili, imeandikwa kuwaombea, mnatakiwa kuwaombea watawala wenye mamlaka wanaotenda mema, wanaoamua kwa haki, wasioonea watu, wasiopofushwa macho na rushwa. Munatakiwa kuwaombea wenye mamlaka wanaoamua kwa haki. Lakini wenye mamlaka, wafalme, watawala, wanaoonea watu, wanaoibia watu, wanaodhulumu watu, Biblia imetaka wakemewe, waambiwe, wakemewe, waambiwe juu ya dhuluma yao, juu ya ubaya wao. Turudi tuweke mfano, tuweke mfano, tuweke mfano. Bila shaka akina Petro, kina Paulo ndio walioandika tuombee wafalme kabla ya mambo yote, dua na sala ifanyike kwa ajili ya wafalme. Wao waliwahi kuitisha wapi kongamano la kuwaombea akina Festo, kongamano la kuombea akina Herode, akina Yesu, akina Yohana Mbatizaji, akina Petro, akina Paulo? Waliwahi kuitisha wapi kongamano? Waliwahi kuitisha wapi mkutano, ibada ya kuombea zile tawala? Waliwahi kuitisha wapi? La sivyo utaona akina Herode walipochukua mke wa mdogo wake, akina Yohana walikwenda macho makavu kumwambia si vema wewe kuchukua mke wa mdogo wako. Sasa hiki mnachokifanya, mimi nikwambie, kumwombea mtu anayefanya vibaya ni kumtia kiburi, wala maombi hayo hayafanyi kazi. Kumwombea mtu anayeumiza watu, anayefanyia mabaya watu, maombi hayo hayafanyi kazi. Hicho ni kiburi, unampa kiburi, wala maombi hayafanyi kazi. Biblia imesema yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu. Biblia imetaka tuonyane, tuambiane. Isaya 58 mstari wa kwanza, wapigeni kelele, waambieni watu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Mtu anayekuwa amefanya mabaya, umeyaona mabaya ni haya, si swala kupiga magoti, ni utaia, ni upumbavu. Kupiga magoti kwanza kusema Mungu muongoze huyu, msaidie huyu, mbadilishe huyu. Sisi wanadamu tumepewa kuonyana sisi kwa sisi. Sisi ni miungu, tumepewa kubadilishana sisi kwa sisi. Inafika mahala wewe ndiye unayemwambia mtu huyo kwamba hili mtu wa Mungu ni baya, wewe ukitendewa kama hivi utapenda? Wewe itokee pengine mamlaka nyingine imekuwa madarakani hivi na inaonea watu kwa sura hii, inatendea kwa sura kama hii, wewe utapenda? Kwa hiyo ningetamani sana ujue ya kwamba kazi ya mhubiri, lile usiopenda kutendewa, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Kazi ya mhubiri ni kumwambia mtu anayekosea. Wa kumwombea ni yule uliye na uhakika kila anachokifanya kiko sawa. Lakini nje na hapo, Wewe ni nabii miongoni mwa manabii wa Baali. Wewe ni nabii miongoni mwa manabii wa Ahabu. Ni kweli unamwambia mfalme kwea kwea utafanikiwa, lakini nabii Mikaya anamwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Mikaya anarudi kwenye kauli ya wanadamu isemayo mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo nataka ufahamu, muombee mema kiasi gani anayetendea watu mabaya, mkusanyike kiasi gani, mupate posho la aina gani, na kuhakikishia nyuma ya mabaya kuna aibu. Nyuma ya wanaofanyia watu mabaya kuna uchungu, kuna aibu. Lakini pamoja na unayewaombea, lakini pamoja na unayotakia mema. Sauli aliwahi kwenda kwa Mungu, Samuel aliwahi kwenda kwa Mungu kumwombea Sauli. Mungu akamwambia usijisumbue kumwombea Sauli kwa sababu mimi nimemkataa. Kutii ni bora kuliko sadaka. Sauli hajatii nilichotaka afanye. Kwa hiyo nataka ujue, waombeeni mnavyoombea. Mimi nachojua hakuna maombi yoyote yanayofanyika, na wenyewe wanajua hamna maombi yanayofanyika pale, ni propaganda waonekane ni wema. Lakini wema ni matendo, wema ni mwenendo. Wema sio kutajwa wewe ni mwema kwa watu kushika Biblia, kwa watu kusema wewe ni mwema. Niamini mimi, kuna mwisho baada ya bahasha hizi, kuna mwisho baada ya propaganda hizi, kuna mwisho baada ya vicheko hivi. Na la mwisho tuseme, nataka mfahamu, inauma sana wewe unaweza ukaita ni rafiki, pengine najuana na Mbarikiwa, najuana mhubiri huyu, mimi ni rafiki wa watu wa Mungu. Inauma sana kukuona una urafiki pia na watu pengine wanaoweza kawa wamemuumiza huyo mtu unayemwita rafiki yako. Kiujumla, Mungu amesema adui zangu wawe ni adui zako. Kama kuna mtu fulani rafiki yako ni mwema, anaumizwa mahali, basi adui za mtu huyo wawe ni adui zako. Lakini inauma sana kuona rafiki yako anacheka na adui yako. Waswahili wanasema kwa namna moja nyingine, na huyo unayemjua ni rafiki yako, naye ni adui namba moja. Kwa namna moja nyingine anashiriki katika huko kukuumiza. Kwa namna moja na nyingine amenufaika sana na wewe ulivyoumizwa na huyo. Kwa hiyo automatically huyo naye ni adui yako. Mwanadamu, mimi nahisi chagua jina jema. Mwanadamu, mimi nakushauri chagua ubinadamu. Binadamu unaweza ukakosti ukawa mpweke, ukawa na hatari nyingi, ukawa huna hujamiliki mali nyingi, lakini ukawa umemiliki jina jema. Nyeusi ite nyeusi, nyeupe ite nyeusi, baya liite baya, jema liite baya. Mbaya muonyeshe kila sura, kila neno, kila tendo, ajue ni mbaya. Utajipatia thawabu kwa Baba yako aliye juu. Vinginevyo umekwisha kupata thawabu yako. Wewe jua tu malipo ya mwisho baada ya takataka na hewa na ubatili huu yanakuja. Hii ni sauti ya mtu aliye toka gerezani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.